Hello guys. Nitaenda kukuelekeza namna gani ya kuweza kurusha matangazo kupitia Ads Manager. So Ads Manager sasa hivi kuna vipengele vimeongezeka na ni vizuri kwa sababu zamani tulikuwa tunakosa vipengele vingi ambavyo tunakuwa tunatumia simu. Sasa hivi vipengele vyote ambavyo vilikuwa kwenye kompyuta ambao wanatumia Ads Manager ya kompyuta vimerudi kwenye simu na wewe unaweza ukavipata vipengele vile vile. Kwa unaweza ukaingia ukakuta vitu vimebadilika, ukaona kwamba ni jambo jipya, lakini kitu kiko pale pale. So nitaenda kukupitisha. Kwa kama hauna Ads Manager, Ads Manager ni hii hapa. Inaitwa Meta Ads. Kwa kama hauna unaweza ukaingia Play Store, ukaikuta hii hapa Meta Ads. Hii ndio Meta Ads ambayo tunaitumia au Ads Manager au Facebook Ads. Ndio hii hapa, mimi nimesha install. Kwa hiyo utaenda kuiset, utainstall hiyo hapo. Sasa kitu gani tunakifanya? Kitu gani ambacho tunatakiwa kukifanya? Hapo unakuja Meta Ads yetu, utabonyeza hapo Meta Ads, utabonyeza Meta Ads. Hii ndio Meta Ads. Hii ndio Meta Ads. Sasa kama unataka kurun tangazo, wewe ukiwa kwa mara ya kwanza hizi features unazoziona, haya ni matangazo ambayo mimi nilikuwa na run. Wewe unataka kurun tangazo, utakuja hii sehemu hapa. Utakuja hii sehemu hii imeandikwa kijumlisha. Kwa kama ndo mara ya kwanza utaenda sehemu wamekuandikia create ad. Kwa utabonyeza sehemu ya create ad. Kwa ukibonyeza hapo itafunguka hizi features mbalimbali. Kuna hizi features hapa. Feature ya kwanza ni engagement. Sasa engagement wameweka na maelekezo kabisa kwamba get more message, video views, post engagement, page like or event response. Kwa labda una promote matangazo ya mikutano, unataka watu waje kwenye mkutano wako, unaweka hiyo sehemu. Unataka watu wajisajili kwenye mkutano wako, unaweka hiyo sehemu. Unataka upate message, watu waje kwenye Messenger, waje kwenye Instagram DM au watu waweze kufika kwenye WhatsApp yako direct, unaweka hiyo sehemu. Na wamekuandikia ni good for message and post engagement. Kwa ukichagua sehemu ya engagement, hii inafaa zaidi kwa watu wanaohitaji message au kwa watu ambao wanahitaji kupata engagement au like, unataka viewers kwenye video yako, watu wawe wengi, unataka watu wa comment, ndio unapata hiyo sehemu ya engagement, au post yako iweze kuonwa na watu wengi, unaweka sehemu ya engagement. Sasa tutafungua kipengele kimoja baada ya kingine, nitakuwa naelekeza. Uki open hiyo engagement utakutana na hizi features. Kuna hii hapa post engagement.
Okay, sawa. Hapo ikishamalizika inabidi umalize mbio zilizobakia kwa sababu tayari kuna roho zinatoka.
Sawa, kuna post engagement, lakini pia kuna get more message.
Na kitu kingine pia hapo kuna nani, ukishatumia siku 7 za kwanza kukutana na.
So hii sehemu hapa ni get more message engagement. Anasema quick create engagement campaign that get message to Messenger, Instagram or WhatsApp. Sasa let's say wewe una run tangazo lako, unataka watu wakutumie message direct. Ukifungua hapo get more message, ukifungua hiyo sehemu ya get more message itafunguka hivi. Kuna sehemu imeandikwa, utakuta hizi features. Kuna hii ya kwanza hapa ni kampeni, kuna ad set, lakini kuna ads. Sasa kampeni ni nini? Kampeni ni objective. Unataka tangazo lako lifanye nini? Yaani unataka tangazo Facebook wakufanyie nini kwenye tangazo lako? Unataka Facebook wakufanyie nini kwenye tangazo lako? Kwa hiyo unakuta kwamba let's say unataka Facebook kwenye tangazo lako Facebook wakupatie message. Kwa hiyo wewe utaweka kampeni yako kwamba hiyo ni object yako ya kwanza. Umechagua message kampeni, then utashuka hapo sehemu ya kampeni. Vitu gani vya kufanya hapa kwenye kampeni? Wewe njoo moja kwa moja kwenye hii sehemu ya budget. Hii ndio sehemu ya kurekebisha. Lakini kama una run matangazo mengi utakuja na hii sehemu ya name, japo haina umuhimu sana. Sehemu ya name hapo ni kuandika jina la tangazo lako. Kwa jina lolote unaweza ukaandika. So nitaenda kwa practice. Ukija hapa name, ukibonyeza utaandika jina la kampeni yako, labda ujana. Sawa? Tangazo la jina la kampeni yangu litabadilika hapo, umekuja ujana.
Then hapa sehemu ya special category unaachana napo, hakuna hapa, unaachana nako kabisa. Hii sehemu unaachana nayo ya special campaign. Wewe unakuja hii sehemu ya chini kabisa. Unakuja hii sehemu hapa ni ya muhimu kwenye tangazo lako. Kwa upande wa kampeni, sehemu ya muhimu ni sehemu ya budget. Basi unakuja hapa kwenye budget yako, una select budget yako kulingana na tangazo lako unataka kurani. Unataka tangazo lako lirani kwa dola ngapi? Na hapo unapo select kama ni daily, ukichagua sehemu ya daily, maana yake utaweka dola budget ambayo itakuwa inakatwa kila siku. Lakini ukichagua sehemu ya lifetime, unaweka jumla ya dola ambazo zitakatwa kulingana na muda ambao utarani tangazo lako. Let's say mimi tangazo langu nataka lirani kwa siku 7. Hapa nataka nirani tangazo langu kwa siku 7. Kwa hiyo nitachokifanya, nitakuja hii sehemu iliyoandikwa lifetime. Nitaselect sehemu iliyoandikwa lifetime. Then kama ni kwa siku 7, kama kwa siku 7 tangazo langu, labda let's say kwa siku 7 nataka nirani tangazo langu kwa siku 7, ni labda kwa kila siku nirani kwa dola 5. Kwa siku 7 dola 35. Naweka hapo dola 35. Tayari nakuwa nimeshaweka tangazo langu kwa siku 7 dola 35. Hapa nilikuwa na seti budget, ila sijaseti muda wa kurani tangazo. Ila nimeweka budget ya total. Tuelewane hapo, nimeweka budget ya total, sijaseti muda. Utaona sehemu ya kuseti tangazo lako lirani kwa muda gani, utaona hiyo sehemu itakayoingia. Hapo nakuwa umeshamalizana na kampeni. Tatizo kwenye kampeni tayari, kwa hiyo utaona dola zako zimebadilika hapo kutoka kwenye 2.5 imeenda mpaka 35. Then sehemu inayofuata ni sehemu hii ya ad set. Hapa kwenye ad set ni kwenda kuliset sasa tangazo lako. Tutaona vipengele ambavyo vinapatikana kwenye ad set. Tutaona vipengele ambavyo vinapatikana kwenye ad set. Kipengele hicho utaona hapo wamekuandikia ad set name, na hapa napo hakuna umuhimu. Wamekuwekea ad set name, hakuna umuhimu. Unaweza ukapaacha au ukaandika jina. Lakini sehemu ya pili ni messaging app. Sasa unataka tangazo hiyo message wakutumie wapi? Hiyo message wakutumie wapi? Ndio una seti hapo. Sehemu ya pili ni schedule. Sasa hapa ndio una seti muda wa tangazo lako. Tangazo lako lirani kwa muda wa siku ngapi? Sehemu inayofuata ni sehemu ya audience. Kuchagua audience yako, watu ambao wanataka wafikie kwenye hilo tangazo lako. Ngo unachagua hapo watu ambao wanataka wafikie kwenye tangazo lako. Sasa tutafungua kipengele kimoja baada ya kingine ili kuweza kuelewa zaidi. Hapo kwenye name unaweza ukachagua jina lako la ads, labda nikarudia lile jina langu ujana, japo haina maana, nikaandika hapo, then inakuja messenger. Hapa nina select. Kwa hapo ndo utachagua sasa, utachagua hii sehemu pia. Sehemu nyingine ya muhimu ni hii hapa. Hapa kama una page, unachagua page yako ambayo unataka irun tangazo lako. Page ambayo unataka irun tangazo lako au ads business unataka iweze kurun tangazo lako. Kwa mimi utachagua hapo, lakini sehemu ya pili ni hizi application. Je, unataka tangazo lako wakutumie kwenye Messenger message au unataka tangazo lako wakutumie kwenye WhatsApp direct? Kama umeconnect na business WhatsApp, lazima uconnect business WhatsApp na page yako ambayo unataka irun matangazo, au wakutumie DM kwenye Instagram direct, utachagua hapo. Kwa hiyo unakuja hiyo sehemu. Ukiselect hapa juu zinakuja majina ya page yako zote, zile page ulizonazo unachagua. Kwa mimi nimechagua hiyo inaitwa Utamu wa Ndoa, ndo na run tangazo langu. Ila nataka watu wanitumie Messenger, kwa hiyo nitaacha hapo kwenye Messenger. Ila nikitaka watu wanitumie kwenye WhatsApp nitaweka hapo kwenye WhatsApp. Kwa hiyo kwenye WhatsApp itanitaka ni connect account yangu na business account. Then utabonyeza hiyo sehemu ya kuconnect business account, utaweka namba yako ya simu ya business account yako, utaweka hapo namba ya business account yako ya WhatsApp. So hapo nitaweka labda 7 47 43 69 76. Hii ni namba. Kwa then nikiweka hapo, there is not WhatsApp account connected this, check your number here. Kwa namba nimekosea hiyo. Wewe utaweka namba yako ambayo umejiwekea pale. Mimi hii namba haipo hata kwenye simu. Kwa hiyo utaweka namba yako, atakutumia zile kodi, then utaconnect hapo direct. Lakini ukitaka wakutumie kwenye Instagram utabonyeza hapo, utaconnect na account yako ya Instagram. Utaconnect na account yako ya Instagram, watakuletea account ya Instagram, then utaconnect.
Kwa huko mimi sitofika, utaingiza akaunti yako ya Instagram, utaconnect ili message za kwenye tangazo zote zinakuja kwenye Instagram. Kwa naacha hapo kwenye Messenger ambapo nimeconnect direct. Kwa watu wakibonyeza hapo moja kwa moja watakuja kwenye Messenger yako. I hope mpaka hapo utakuwa unaelewa. Sehemu nyingine tunaondoka hapo. Sehemu nyingine ni hii ya kuschedule. Hapa ndo tangazo lako linaanza tarehe ngapi na tangazo lako liishe tarehe ngapi. Kwa tangazo lako, let's say tangazo langu la siku nimechagua siku 7. Kwa kama ni siku 7, tangazo langu litaisha siku 7, leo tarehe 30, hapa na set tangazo tarehe 30. Kwa 31, 30, 31, 32, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4 tangazo langu litaenda mpaka tarehe 5. Sawa? Tangazo langu litaenda mpaka tarehe 6, tarehe 5, yeah. Mpaka tarehe 5. Kwa hapo nimeweka tangazo kwa siku 7. Then nimeweka tangazo langu kwa siku 7. Then unabonyeza neno okay. Tayari tangazo langu tayari kutoka tarehe 30 mpaka tarehe 5. Hapo tayari nakuwa nimeshamalizana napo. Nakuja hii sehemu ya audience. Audience ndio unachagua audience, unachagua watu. Location ni Tanzania. Kwa kama unataka kuongeza location nyingine uta search hapa. Utaandika sehemu unayotaka, labda Kenya, itakuletea hivyo vitu. Kwa mimi tangazo langu ni Tanzania, then nitaacha tayari ni automatic imeshaji select. Alafu nitashuka hapa chini nitafuta age. Watu umri kuanzia miaka mingapi? Let's say labda umri wa miaka 30 mpaka miaka mingapi? Let's say labda miaka 59. Utaselect hapo. Gender utaselect hapa. Je, ni wanaume wote, wanaume peke yake au watu wote au wanawake au nini? Inategemea na biashara yako ambayo unafanya. Then nitaselect men sababu ndo biashara yangu. Tayari nakuwa nimeshamalizana hapo. Vipengele vingine vyote hiyo ni simple. Haya mambo makorokoro mengine pia tunaweza tukaachana nayo kwa sababu yatakuchanganya kwa sasa hivi kama ni mgeni kwenye kurani matangazo. Lakini kama ni ambao mtu umezoea kurani matangazo, utakuja kuselect hivyo vitu vingine, targeted audiences na vitu kama hivyo. Kwa hapo nakuwa nimeshamaliza napo. Then nimesha set. Sehemu nyingine ya muhimu ambayo pia naye ni muhimu sana ni hii sehemu iliyoandikwa placement. Hii sehemu ya placement naye ni muhimu sana. Sehemu ya placement utakuja hapo placement, utabonyeza hapo, ukuta umekuwekea recommended. Yaani recommended, wewe nenda kwenye manual. Nzuri ni kwenda kwenye manual. Utashuka hapa chini, hii sehemu ya manual hii ndio utachagua wewe. Utabonyeza hapo manual, then unaangalia sasa wewe wateja wako unawapata wapi? Mimi wateja wangu wote wanatumia simu. Kwa hiyo nitakuja nitaseti mobile, nitaiondoa hiyo desktop, nitabakisha mobile. Kwa sababu ndio wateja wangu. Je, wateja wangu mimi wako wapi? Nataka tangazo langu lionekane wapi? Facebook na Instagram au kote au vipi? Kwa hiyo una select hapa kama ni Facebook, Instagram kote unataka tangazo lako lionekane, utaacha kama ilivyo. Lakini kama ukitaka tangazo lako lionekane, let's say lionekane Facebook na Instagram, utaiondoa Messenger. Ukitaka tangazo lako labda lionekane Facebook tu, utaondoa hiyo hapa chini. I hope kwamba unaona hivi vipengele viko hapa chini. Kwa hiyo utaweka hivyo. Lakini pia kama unataka tangazo lako lionekane Facebook, utaselect hapo. Kama unataka lionekane Facebook na Instagram, utaweka hapo. Kwa hiyo let's say tunataka tangazo letu lionekane Facebook na Instagram. Kwa hiyo tuna select hapo. Sasa kuna vitu vingine hapo, vipengele vingine ambavyo unaweza ukaviomit kwa sababu inawezekana tangazo lako likaonekana na watu wasilifuatilie.
Ulikuwa ofisini?
Instagram Explore. Let's say umeweka tangazo la picha kwenye Instagram Explore, ile picha inaenda watu waweze kuizingatia. Ila kama ni video unaweza ukaiacha hiyo Instagram Explore. Unaweza ukaiacha hii hapa Instagram Explore. Unaweza ukaacha kama una ni video. Kama ni picha hiyo hapa unaiondoa. Kama ni picha mimi nakusuggest hii hapa uiondoe. Sehemu nyingine ni Instagram feeds, sawa, watu wanapita. Facebook feeds unaiacha. Facebook Marketplace ni nzuri kwa tangazo. Instagram story inategemea sasa na nature ya tangazo pia ulioliweka. Sometimes Instagram story unakuta watu hawaconsider sana, watu wanaweza wakaliona tangazo lako wengi, ukaona viewers ni wengi lakini wanaobonyeza ni wachache kwenye Instagram story. Kwa hiyo na yenyewe unaweza ukaitoa au unaweza ukaiacha. Inategemea. Facebook Reels, kama tangazo la picha kwenye Reels haina maana.
Ya kuweka kwenye reels kama tangazo la picha. Kwa hiyo pia tunaiondoa. Kwa hiyo tayari tangazo letu linakuwa liko katika mfumo kama huo. Hiyo sehemu inakuwa placement nimeshamalizana napo. Kwa kinachofuatia sasa ni sehemu ya mwisho ambayo inafuata. Tumeshamaliza ad set. Tumeshamaliza ad set, tunafuata sehemu inayofuata.
Mpaka mseme leo voice ina dakika ngapi?
Bila shaka mpaka hiyo hatua umeshaielewa. Hiyo hatua mpaka hapo umeshaelewa. Sasa tunakuja next. Unabonyeza hapo neno next ili hapa chini hapa. Ukibonyeza next hapo, yes, so ikifika hapa next, sasa hapa ndio sehemu ya kuweka tangazo lako kwenye ads. Ndio sehemu ya kuweka tangazo lako. Nilikwambia kuna vipengele vitatu hapa juu. Kwa sasa hivi tuko kipengele cha tatu kinaitwa ads. Hapa ndio unaweka tangazo lako. Hapo kwenye ad name haina maana, unaweza ukaacha au ukaandika jina lako kama nilivyoweka pale. Naweza tukaseti hapo nikaweka jina labda kama nilivyoweka kule jina lile lile ili tangazo langu niendelee kulikumbuka. Ujana, nimemaliza hapo, narudi. Sehemu nyingine ni ya kuseti setup. Kwa hapo unakuja una select. Je, unataka video, unataka nini na nini vitu vingine. Kwa hiyo tumeshazoea ni single image au video. Unataka tangazo lako liwe kwenye nini? Kwenye single video au nini? Unaweka hapo. Pia hapa huwa haina maana ya kupagusa. Unaweza ukapaacha tu usipaguse kama palivyo. Then sehemu ya muhimu sasa ni hii hapa ambayo wewe unatakiwa kushughulika nayo, hii ya chini kabisa. Add creative ndio sehemu ya muhimu wewe kwenda kushuka nayo. Utabonyeza hapo. Sehemu ya image hapo utaweka picha yako, kama ni picha au ni video unataka uweke, utaselect hapo. Unabonyeza, utabonyeza hapa, then utakuja kuselect picha zako ambazo unataka kuziweka. Let's say mimi picha yangu ndio hiyo hiyo naiacha, au nabadilisha picha nyingine. Let's say naweka hii hapa, picha ndio hiyo ya tangazo langu. Then kinachofuata utapiga neno done. Yes, picha utakuwa umeshachagua. Sehemu nyingine ambayo inafuata ni heading. Sasa heading ni chambo, yani kitu ambacho kichwa cha habari ambacho watu wakiona tangazo lako waweze kusoma. Wakiona tu picha juu chini yake mtu aweze kusoma. Utaweka hapo. Labda mbinu 7 za kushinda umaskini. Mbinu 7 za kushinda umaskini. Kwa kichwa cha habari nimeshakiweka hapo. Sehemu ya inayofuata ni hii sehemu iliyoandikwa primary text. Hapa kwenye primary text ndio unakuja kuweka sasa lile tangazo lako refu ulioweka.
Mimi nimetoka, si unajua kama inahitajika kama niko site hapa
Kwa tangazo lako refu unakuja kuliweka hapa. Aidha umeliandaa, umelikopi, unakuja kuliweka hapa.
sababu itabidi kama nikisema hivi ni mpaka nirudi nyumbani. Naam.
Sehemu nyingine
Na nasema mpaka nyumbani.
ni hii hapa ya muhimu. Sehemu ya muhimu ni hii hapa. Unakuja hapa sehemu, unaona haya maandishi wameandika message template. Hii ni aina ya message ambayo mtu atakutana nayo baada ya kubonyeza tangazo lako. Kwa hiyo unakuja hii sehemu ya edit template, ya kuedit template. Sehemu ya edit template utabonyeza hapo. Then sasa kuna automatic questions huwa zimewekwa hizi, haya maswali. Mimi nakushauri uyazime tu yasipoteze muda, kwa sababu mtu ataanza kuchat na robot wakati wewe haupo. Kwa hiyo unakizima hicho kibatani. Then sehemu ya kuandika nani yako ni hapa. Hey, please let us know how to. You can utaandika maneno yako ambayo unataka mtu akutumie, labda unaweka namba ya simu hapo. Namwambia tafadhali tafadhali nitumie, tuma ujumbe neno kitabu au neno umaskini. Umaskini kwenda WhatsApp number. Hiyo hapo naweka namba yangu ya simu. Kwa hiyo mtu akija pale atakutana na namba yangu ya simu. Hicho kipengele tunakuwa tumeshakimaliza. Sehemu nyingine ya mwisho inayobaki ni hii hapa, call to action. Hapa chini. Call to action. Hapa unakuja una select call to action yako. Sisi tunataka message. Kwa hiyo njia rahisi ni mtu atasend message. Tumesha select call to action, send message. Kama unataka kubadilisha utaweka kitu kingine, lakini send message Kwa sababu mtu anajua kabisa anaenda kutuma message, utamwandikia hapo. Hiyo ndo call to action. Ukimaliza hapo, unakuja hii sehemu ya kupreview ads, kuliona tangazo lako utakuwa naonekanaje. Tangazo lako utakuwa naonekanaje, utalibonyeza hapo. Hivi ndivyo tangazo lako litaonekana kwa mteja atakapokutana nalo. Huu ndo muonekano baada ya kumaliza kuseti tangazo, litakuwa linaonekana hivi. Kwa Facebook litaonekana hivi, maneno yatakuwa yako juu ya tangazo lako, alafu call to action chini, send message. Nimechagua Messenger, ingekuwa ni WhatsApp ingekuja hapa send message to WhatsApp. Alafu Instagram itakuwa ni hivi, maelezo yataonekana chini, lakini wamekuandikia send message hapo chini. I hope mpaka hapo utakuwa umeshaelewa huo upande. Sasa hapo nilikuwa naelezea kipengele, tunarudi nyuma. Hiki nikiwa ni kipengele kile cha kwanza kabisa ambacho nimekuambia kwenye upande wa engagement, kama unahitaji kupata message. Hapa inakuruhusu kupata message. I hope utakuwa umeelewa. Hapo tulikuwa tuna set tangazo letu. So hili tangazo kwa sababu sina mpango wa kulilani, nita discard ili turudi upya. Haya, sehemu nyingine ni awareness, hiyo haina umuhimu, wanalani matangazo makampuni makubwa, ila sehemu nyingine ambayo unaweza ukaitumia ni hii hapa. Yaani sehemu ambazo wewe unaweza ukarani matangazo ni hizi sehemu mbili. Ni hizi sehemu mbili. Hii hapa ya kwanza ambayo tumetoka kuiangalia na hii sehemu ya traffic. Hizi ndio sehemu ambazo wewe unaweza ukadili nazo. Sasa tuangalie kwenye traffic kitu gani unakifanya. Ukibonyeza hapo kwenye traffic,
Naam.
hapa kwenye traffic hakuna tofauti na kule mwanzo, vipengele vile vile. Kwa hakuna utofauti na kule tulikotoka, utakuta hiyo vipengele viko vile vile. Kampeni kama kawaida tumesema kampeni ni una set budget tu. Kwenye kampeni hapo unakuja sehemu ya budget ndio una set peke yake. Unakuja hii sehemu ya budget tu ndio una set. Alafu kipengele kinachofuata ni ad set. Kwenye kipengele cha ad set vitu vya msingi hapa ni hivi hapa. Utakuja sehemu hii hapa iliyoandikwa conversion, utakuja sehemu hii iliyoandikwa schedule, utakuja sehemu hii hapa iliyoandikwa audience, utakuja sehemu ya placement ambayo nishaelezea na audience nimeshaelezea. Kwenye schedule unachagua tangazo lako lilani kwa muda gani. Sasa kitu ambacho nitakuelekeza hapa ni hii conversion. Nitakuelekeza hii sehemu ya conversion. Ukibonyeza hapo utakuta amekuandikia option. Je, upate unataka hiyo traffic yako au wateja wako watarajiwa wakutafute wapi? Kwenye website au waje kwenye messenger au waje kwenye wakupigie simu direct. Utachagua hapo. Sasa hapa huwa napendekeza kwa watu wanaotaka kutumia link, labda unataka uweke group, urani group au unataka watu wabonyeze link direct bila kuconnect na WhatsApp kwenye Facebook yako. Unakuja hii sehemu ya traffic ya website. Utabonyeza sehemu ya website ndio una select hapo, then utarudi. Tayari utakuwa umesha conversion yako imechange kwenda kwenye website. Kipengele kinachofuata ni kipengele cha ads. Hapa kwenye ads nimekwambia sehemu ya muhimu ni hii hapa, create ads. Sasa hapa kwenye create ad utakuja utaseti hapo, utaweka picha yako au tangazo lako unalolitaka. Hapa utaandika chambo headlines yako. Hapa utakuweka primary text yako, message ambayo umeshaiandaa. Alafu sehemu nyingine ya mwisho ni sehemu ya kuweka website yako. Sasa hii sehemu ya kuweka website, hapa ndipo unaweka linki. Unaweka ile linki ya group lako au linki ambayo umekopi kwenye WhatsApp yako. Tuone hapa. Mimi hapa kuna linki ambazo nimeshazi select nyingi nyingi. Kwa hiyo ukitabonyeza hapo utakuta hii sehemu add new link. Hii sehemu unaiona add new link. Then utaweka link yako. Let's say mimi tayari nimeshaiandaa link, nitabonyeza hapo. Kwa hiyo link yangu mpya itaonekana hapo. Si unaiona? Link yangu mpya itaonekana hapo. Hiyo ni link mpya nimeiweka. Then baada ya hapo sehemu inayofuata ni hii call to action, call to action. Sasa kwa sababu nimeweka linki, sitoweka tena watu wa send message. Utachagua call to action yako hapa.
Zinakuja option. Option ziko nyingi. Kuna hiyo shop now, book now, listen now, learn more, sign up, download, watch, apply now, get offer, get codes, send message, donate now, subscribe, contact us, send WhatsApp message. Sasa kitu kwenye website kilichofanya utafiti na ikafanya kazi vizuri ni hii learn more. Learn more, mtu ajifunze zaidi kwa sababu umeweka linki kwa mtu ajifunze zaidi. Nitaiacha hiyo hiyo. Hapa nakuja na preview tangazo langu. Tayari nitakuwa nimeshamaliza process zote, nakuja na preview tangazo langu. Kwa ukibonyeza hapo, muonekano wa tangazo lako utakavyokuwa naonekana kwa walengwa wako utakuwa ni huu hapo. Huu ndio muonekano wa tangazo lako litakavyokuwa linaonekana kwenye audience zako zote utakazokuwa umeziselect. Tangazo lako litaonekana hivi. I hope mpaka hapo utakuwa umeenjoy. Kwa kama ndo mara ya kwanza wewe kutembelea hii account, unaweza ukasubscribe ili kuweza kujifunza zaidi, au unaweza ukanitumia ujumbe kama kuna shida yoyote. Nitumie ujumbe kupitia namba yangu ya WhatsApp ambayo nitaweka kwenye description hapa chini. So make sure unanitumia ujumbe kwa ajili ya kujifunza zaidi. Mimi nikutakia kazi njema. Kama wewe ni mfanyabiashara au ni mjasiriamali mdogo au mtu yoyote ambao biashara yako iko mtandaoni, basi hii video ikawe msaada kwako.